Leo mjalie Mheshimiwa Alhaji Dr. Hussein bin Ali bin Mwinyi kila la kheri na umwongoze katika jambo hili la uchaguzi, na mjalie ushindi uliokuwa mkubwa, ushindi wa kishindo.
Tunakushukuru kwa ajili ya viongozi wetu wakuu wa kitaifa na hasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan uliyempa mamlaka kwa nyakati zake.
Na makamu wa pili wa rais ndugu Hemed Suleiman Abdallah, mama yetu kipenzi Mama Mariam Mwinyi.
Ni kwa sababu tutapata nafasi ya kuzindua kampeni tarehe 13 Septemba na tutaendelea na kampeni kwa siku 45. Tutapata nafasi ya kunadi ilani yetu mpya kama ilivyotayarishwa na Chama cha Mapinduzi. Tutaeleza mafanikio tuliyoyapata katika awamu iliyopita, lakini kubwa katika mikutano hiyo, sisi Chama cha Mapinduzi tutahubiri amani katika nchi yetu. Hakuna jambo kubwa kama kuhubiri amani na kuhakikisha tunadumisha amani tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu, tujitahidi katika kipindi hicho, tuepuke siasa za chuki, tuepuke siasa za ubaguzi, tuepuke kugawa watu, tuepuke siasa za matusi, lakini tujinadi kwa sera zetu. Sisi tusizungumzie watu, tuwaambie Wazanzibari tutawafanyia nini. Sina shaka Wazanzibari wote watatuchagua sisi. Ndugu zangu, tutafanya kampeni za kistaarabu, tutafanya kampeni ambazo hazijawahi kutokea. Sina shaka hata kidogo wananchi wa Zanzibar wataendelea kutuunga mkono. Nikushukuruni nyinyi nyote mliokuja hapa, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi, kwa kujitokeza kwa wingi tokea asubuhi ya leo kunisindikiza na kukaa mitaani huko barabarani nilipopita, na hatimaye uwepo wenu kwa kiasi hichi hapa. Nasema asanteni sana, Mungu akulipeni kila la heri. Ndugu zangu, nimepata faraja kubwa kwa uwepo wenu hapa. Umenipa imani kwamba tunakwenda kushinda tena, tutashinda kwa kishindo. Lakini vile vile nichukue nafasi hii niwashukuru kwa dhati ya moyo wangu wale wote walionichangia katika kwenda kuchukua fomu. Kuna makundi mengi sana yamenipa michango yao ili nikachukue fomu. Kwa uchache niwatambue: Jumuiya ya Walimu wa Sekondari Zanzibar, walimu kutoka Pemba, Umoja wa Wanawake Tanzania, waendesha bodaboda na bajaji hapa Unguja mjini Unguja, wajumbe wa halmashauri kuu wastaafu wa chama chetu, wazee wa CCM kutoka Pemba, waendesha bodaboda na bajaji kutoka Pemba na mikoa ya Unguja vile vile, na wako wengine kadhaa. Kwa sababu ya muda, naomba watambue kwamba nawashukuru kwa dhati kwa kunichangia ili nikachukue fomu kama nilivyofanya leo asubuhi. Asanteni sana. La tatu ninalotaka kulisema na la mwisho kwa leo ni kutoa wito kwa wana CCM. Na waomba wana CCM tuwe wamoja, kwani umoja ni nguvu. Tumemaliza mchakato ndani ya chama chetu, tunayo makovu, hiyo haina shaka, lakini sasa turudi pamoja, tuwe wamoja, tukakinadi chama chetu, tukanadi ilani yetu, ili tushinde kwa kishindo, tuendelee kushika dola. Ndugu wananchi, ndugu wajumbe, ndugu wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, tufanye kazi ya kuwanadi wagombea wetu katika nafasi za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, urais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Tuhakikishe katika nafasi zote hizo Chama cha Mapinduzi kinaibuka kidedea. Lakini kubwa zaidi ni tuhakikishe kwamba tunajitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10. Tuhakikishe kila mmoja wetu anajitokeza akapige kura yake kwa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi zote nilizozitaja. Ni hiyo tu ndiyo ambayo itatuwezesha kushinda kwa kishindo. Mimi sina shaka ndugu zangu, ilani tumeitekeleza kwa vitendo kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hivi tunakwenda na mambo makubwa, mambo mapya. Tutaibadilisha Zanzibar hii iwe kama nchi za wenzetu kule nje.